Kila jambo lina wakati na sababu yake chini ya jua. Sakata linaloendelea kati ya askofu na mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose ni sakata ambalo ni kama moto unaowaka kichakani. Huu moto kila unapokutana na kuni kavu unaendelea kuwa mkali na utachoma vitu vingi. Sasa kwa sababu huu moto unaweza ukachoma huduma za hawa watu wawili, ni vizuri wakapata ushauri kutoka katika wazee kama sisi. Tunawapa tu ushauri kwamba huu moto unatakiwa uzimwe, usiendelee kumwagiliwa mafuta. Na watakao uzima ni hawa hao wawili, Rose Muhando na huyo mfanyikazi wa serikali ambaye pia ni askofu, ambaye alitangaza aliyotangaza pale kanisani. Na sasa hivi Rose Muhando ameyajibu kwamba yale yaliyotangazwa pale kanisani sivyo ndivyo yalivyo. Bishop alisema Rose, vijana wa kanisani pale waache kumapproach, maana Rose ashachukuliwa, ni mke wa mtu huyo. Rose naye amepinga, amesema hajaolewa jamani. Sasa hawa watu wote wako sahihi. Yule askofu pengine alishoboka, amempenda Rose na hakuna ubaya wote katika kupenda, na alikuwa yuko tayari kumuoa, na pengine Rose na yeye alipendwa, lakini hakuwa tayari kuolewa, lakini alipendwa. Na pengine Rose alifanya vitu fulani. Ninasema tangu zamani tukiwa wadogo, wazazi wetu walitufundisha kwamba mwanaume anaanzaga tu neno moja, na kama mwanamke anakupenda atakuonyesha vitu kama 20 vya kukuonyesha anakupenda. Moja wapo itakuwa ni kujipitisha umuone kila siku, ata make sure umemuona, hata kama hamjasalimiana, lakini atahakikisha umemuona. Kwa hiyo zamani sisi wazee kijijini pale, ukimpenda msichana wa mtu ukaongea naye kidogo tu ama ukaonyesha jicho la kumtamani, wanawake huwa wameumbwa na akili 7 zaidi ya zetu sisi wanaume. Ukimwangalia kwa kumtamani anajua, ukimwangalia kwa kumdharau anajua, ukimwangalia kwamba moyo wako unadunda unataka kuwa naye awe mke wako pia anajua. Sasa wazee wetu walikuwa wametuambia, ukishaongea na mwanamke na uone harespond kwa kujileta, umuone tena mara nyingine, ujue hakutaki. Kwa hiyo usilazimishe. Na ukilazimisha kupenda mwanamke ambaye hakupendi, utaumia. Utajikuta umejenga nyumba kwao, na mwisho utashindwa kuibomoa ile nyumba, utaiacha. Utajikuta umetuma fea, kama wanaume wengi mijini wanampenda msichana, kumbe msichana hampendi, na yule msichana anataka kumwambia tu, we tuma fea, tuma pesa, nauli, nitakuja. Kwa hiyo vijana wengi wanatuma nauli na msichana haji. Kwa hiyo wanabaki wanalia wenyewe, fea imeliwa na msichana hakuja. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, Rose amechangia kumfikisha huyo mzee wa watu alipofika. Kwa hiyo sasa Rose asiruke futi 20 kwamba hajaolewa na huyo mtu, lakini alisababisha wakaonyesha kupendana. Na huyo mtu kama alimpenda, ilisababisha pia ameenda mpaka kwao, amelipa mahari.
Yaani mtu hawezi kwenda mpaka nyumbani kwa kina Rose kulipa mahari kama Rose mwenyewe hajatoa introduction kule kwamba huyu ni nani. Na kama mtu alikuwa anataka kuharakisha, pengine sasa mimi ninachokiona mimi, pengine huyu mzee alikuwa anataka kuharakisha achukue Rose ammiliki kama mke haraka, naye Rose alitaka kuchunguza itakwenda vipi ndio tuweze kutangaza haya mambo pamoja. Na mzee akaona pengine laki yake 5, mimi nimechunguza chunguza, kama 500,000 yake ishaliwa kule Tanzania, na Rose hataki kuonyesha kabisa kama anataka kuolewa ama hataki. Mzee akaona bora ailipue imsaidie kujua mbivu na mbichi. Kwa hiyo mzee ameilipua kanisani pale, anasema vijana msimfuate Rose, huyu ni wangu. Sasa alichosahau kusema tu, angesema huyu ni mchumba, hatujaoana. Kwa hiyo naye Rose alichokanusha amesema hawajaoana, lakini hajakanusha kwamba anamfahamu huyu mtu. Na media msimuulize Rose maswali hayo mnayomuuliza kwamba tunasikia una ndoa. Muulizeni, unamfahamu yule mzee aliyoongea yale maneno kule kanisani ukiwepo, unamfahamu? Rose aseme namfahamu ama simfahamu. Akisema namfahamu, mumuulize mnamfahamu vipi yule mzee? Mliwahi kukaa pamoja mkasogeleana, moto wa mapenzi ukawaka? Aliwahi kukugusa mahali ukasikia umesisimka, huyo mzee akawa anataka kukutamani, pengine akuoe? Mliwahi kuongea kitu chochote cha namna hiyo? Rose aseme ndio ama hapana. Tuliongea. Si ananipenda, watu wengi wananipenda nikiimba. Nikishaimba nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Wanaona kama mimi nataka nibebwe na wao. Kumbe mimi nataka Yesu anibebe, wao wanafikiri nataka wanibebe wao. Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Oh, mikononi mwako niwe salama. Mikononi mwako niwe salama. Sasa kuna vijana hawajaokoka wanakuona unaimba hivyo, wao wanafikiri ni wao unataka wakubebe. Kwa hiyo huyu mzee naye akataka akubebe wewe. Sasa ndio maana ulipomwambia twende Tanga ukalipe mahari, mzee wa watu akaenda akalipa. Sasa pengine wewe umtaki pengine wewe una mtu wako unayemngojea, sawa, lakini sasa usimwachie huyu mzee abebe huo mzigo peke yake. Sasa kutaneni nyinyi wote wawili, mumechangia kuwasha huu moto. Sasa kutaneni nyinyi wawili, mtoe statement ya pamoja kwamba Rose, mimi namfahamu huyu mtu kweli alitaka kunioa na mimi nilikuwa bado najipanga nione kama kweli nitamkubali, na yeye ana haraka, anataka anioe kwa haraka, na mimi bado sijawa tayari. Mimi ni mwanamke single, niko free, naendesha gari yangu kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Hakuna mtu ananiuliza umechelewa wapi, sijawahi kuolewa, sijawahi kumilikiwa na mwanaume niambiwe unatoka wapi, nipewe sheria. Kwa hiyo nilikuwa najipanga vipi nitaingia kwenye ndoa, maana ndoa ni ndoano. Ukiingia lazima kuna maswali maswali. Biblia inasema mwanamke utii mume wako, unamsikiliza. Akisema leo usiimbe, usiende kwenye mkutano Nairobi, unaacha kwenda kwa sababu ni mume wako amesema. Sasa haya mambo ya mahusiano na mama ambaye amelea watoto mwenyewe yanataka muda ili Rose ajue anaingia wapi. Kwa hiyo kama hilo tu ndo ambalo Rose alikuwa hajalichanganua vizuri, basi mnakutana, mnaita press conference, mnaongea hayo, mnazima huo moto, maana vinginevyo huu moto utachoma kanisa. Kanisani tunaonekana ni watu ambao tunaongea vitu ambavyo havipo, hatuweki mambo yetu kwa nuru. Mzee aliyosahau pale kanisani akasema hii ilikuwa chini ya maji. Sasa Biblia hairuhusu tupeleke mambo chini ya maji. Biblia inasema mambo yetu yawe kwenye nuru.
Vijana mkitaka kuoa wekeni mambo kwenye nuru. Nakumbuka 1978 nikitaka kuoa ilikuwa ukimchumbia msichana unaenda kwa mchungaji unasema huyu ni mchumba wangu, na mchungaji anakuambia msitembeleane nyinyi wenyewe wawili, mbaki mahali pamoja wawili tu. Kwa hiyo ilikuwa ukitaka kwenda kumtembelea msichana unaenda na kijana mwingine, na yeye akitaka kuja kunitembelea mimi anakuja na msichana mwingine. Lakini kama vijana unataka kujua hii mali ninayochukua imekaa vizuri, ni mali ambayo ipo sawa, ukimtekenya anashtuka. Kwa hiyo mimi kama kijana pia, pamoja na kwamba nilikuwa nimeokoka, nilikuwa najaribu kidogo kumgusagusa hivi nione kama anashtuka, yuko sawa. Hatukwenda mbali sana, of course. Hiyo naweza kumshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nikaja nikamuoa mke wangu, yeye akiwa bikira, mimi sikuwa bikira. Sitaki nikudanganye, kabla sijaokoka nilipitia mambo mambo huko Tanzania. Ilikuwa kuna kabila moja sitaki kulitaja, wao ndio walikuwa wanatufundisha si vijana wadogo ngono. Kwa hiyo unakuwa na shilingi 5, ukitaka kujua kama unaweza ngono unaenda kwenye hilo kabila. Walikuwa na nyumba zao, wanawasha taa hapo nje wanakaa. Kwa hiyo mnapanga foleni, unalipa shilingi 5 yako hapo, unaingia ndani, unaonyeshwa kitu. Hata kabla hujamaliza kukiona vizuri unajikuta umemaliza, na anakwambia nenda, ukitaka tena nenda katafute shilingi 5 nyingine. Kwa hiyo tulidanganywa hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nilikuwa bikira, lakini mke wangu namheshimu mpaka leo kwa sababu yeye kweli alikuwa bikira, alikuwa hajajua mwanamke. Sasa hiyo ni zamani na wote tulikuwa vijana. Hii ya Lumbasi na Rose ni ya watu wazima. Rose pamoja na kwamba hajaolewa, lakini alikuwa ameshazaa na akaimba wimbo kabisa, walonizalisha walinipoteza wakaniwasha. Unaona? Kwa hiyo alikuwa Rose mwenyewe ameonana na wanaume, lakini hawakuwajibika, wakamwacha akalea watoto mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke kama huyo ambaye wanaume wameshamgonga wakamwachia watoto, amejitengenezea uzito wa kulea mwenyewe. Kumchukua ukamweke alafu uanze kumcontrol ni ngumu. Huyu mzee naye ajue hivyo. Lakini pengine na huyu mzee naye ana mke wake, ama waliachana ama aliendaje, ama mke alifariki, na yeye alitaka pia mtu ambaye ameshakomaa kama Rose. Kwa hiyo mzee hujakosea kumpenda Rose, hujakosea kufanya ulivyofanya, kama ulilipa mahari pia hujakosea. Na Rose usimruke futi 6. Usimruke mzee wa wenyewe aliye mwenyewe kwa sababu eti alisema alikuwa chini ya maji akalipa mahari chini ya maji. Sasa unamwambia machozi ya mamba chini ya maji, mamba akilia kule chini ya maji yale machozi yanapotelea huko huko. Hapana, usimdhulumu mzee wa watu. Kama kweli wajomba walichukua 500,000 ya huyu bwana, mrudishieni na mweke press conference pamoja, mseme kweli tulikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa hayajaiva, maji yalikuwa hayajachemka. Kwa hiyo hatutaki kusonga ugali kabla maji hayajachemka, maana hautaiva. Sasa mkisema hivyo, mmemaliza huo moto, hautatuchoma wachungaji, hautachoma waimbaji, huduma zitaendelea kuwa sawa, huduma ya askofu itaendelea, naye atatafuta mtu mwingine ambaye yuko tayari na mambo yaishe. Ama askofu pia ambaye alitangaza kabla Rose hawajakubaliana, pengine anaweza akamaliza huo mchezo kusema, bwana, mimi ni binadamu, ni mwanaume na ninaona nilikuwa nimeona nimpende Rose awe mke wangu na sijakosea kumpenda Rose wazee,